Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ahbabi fillah, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa fursa kuzungumza na ndugu zangu, na ninazungumza kwa maana ya ndugu zangu, si kwa maana nyingine. Al-ukhuwatu ad-diniya, nazungumzia undugu katika imani ambao ndio undugu mkubwa kuliko undugu mwingine wote, achilia undugu wa damu. Sizungumzi na wajukuu zangu, sizungumzi na wanangu, sizungumzi na kaka zangu, sizungumzi na rafiki zangu, nazungumza na ndugu zangu katika imani. Ni nasaha ambazo nazitoa kwenu nyinyi, hasa mliokuwa mnasikiliza hii daura au mliokuwa mnaifuatilia hii daura, kwamba mmeifahamu hii daura, mmesikiliza mkaifahamu hii daura. Yote hii ni istijabatu lilhaq, kuitikia haki. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na. Hii ndiyo ambayo nyinyi mliofuatilia daura hii, mliokuwa katika daura hii mmetekeleza. Sami'na wa ata'na. Idha du'u ila Allahi, si vinginevyo. Kauli ya waumini pindipo wanapolinganiwa kwa Mwenyezi Mungu, kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili wapate kuwahukumia baina yao, an yaqulu sami'na wa ata'na. Sasa kusikia sami'na, hii taa ndio tatbiki ma darastumuhu au ma akhadtumuhu, kutekeleza yale ambayo mmeyasikia. Bali naona kama vile kwamba bado tuna uvivu fulani katika swala zima la tunapoisikia haki kuitekeleza. Huu ni uvivu ulio mkubwa sana, lakini bahati hii ambayo nyinyi mmeipata ni bahati, wengine wameikosa. Sio wameikosa kwa maana kwamba si katika maahadi hii, wapo ndani ya maahadi hii lakini hawakuipata. Achilia mbali walio nje ya maahadi hii. Sasa kwa kuliangalia hili jambo kwa undani wake, Ibn Qayyim al-Jawziyya analiweka jambo kama hili katika maratibul jihad. Si jambo jepesi. Wema waliotangulia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa hilo katika kusoma kwenu, mnaona jinsi gani walivyokuwa na pupa ya jihadi. Sasa lazima tujue kwanza maratibul jihad, ndio tuone hii pupa hii inatokea wapi. Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Zadul Ma'ad, hebu tumwangalie kwanza Ibn Qayyim al-Jawziyya, kitabu Zadul Ma'ad cha mijaladi mitano alichokitunga akiwa safarini, hana masdar ya hana kitabu kingine anachotegemea labda ndio masdari yake ya kuandika. Kinachozungumzia fiqh wa usulul fiqh, kinachozungumzia sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tarikh ya masahaba na wengineo wema waliotangulia, mijaladi mingapi? Mitano. Ibn Qayyim al-Jawziyya huyu alihifadhi Musnad Imam Ahmad hadithi 30,000. Tunaweza kujiuliza kwamba ni binadamu kweli? La, ni binadamu. Na huyo anazungumzia habari ya maratibul jihad, jihadu nafs wa jihadu shaitan wa jihadu al-kuffar wa jihadu al-munafiqin. Sasa maratibul jihad arba'a: jihadu nafsi wa jihadu al-kufar wa jihadu ash-shaytan wa jihadu al-kuffar wa jihadu al-munafiqin. Sasa nitaka kudanda hapa kwenye jihadu nafs. Ibn Qayyim anasema maratibu jihadu nafsi an yujahida ala ta'allum al-huda wa dini al-haq, ni mtu afanye jihadi, jitihada iwe kwa maana zote mbili, apigane katika kujifundisha huda na katika kuijua dini ya haki. Ya pili, martaba ya pili, ayujahida ala al-amali bihi ba'da ilmihi. Ilikuwa nasisitiza mwanzo, afanye jihadi au juhudi katika kutekeleza yale aliyojifunza. Wa ila fa mujarrad al-ilmi bila amali in lam yadurruha lam yanfa. Elimu bila ya matendo, moja kati ya mawili, ima itakudhuru au isikunufaishe chochote. Kwa hiyo matendo katika elimu hii. La pili, la tatu kusema ayujahida ala da'wati ilayhi, afanye jihadi katika kuifikisha, kuifanyia da'wa hicho alichokipata, uongofu, wa ta'limihi man la ya'lamu, na kumfundisha yule asiyejua. Wa illa kana fi alladhina yaktumuna ma anzala Allah, vinginevyo atakuwa ni katika wale ambao wameficha vile ambavyo Allah ameviteremsha. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu, anasemaje? Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min albayinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inun. Bali Ibn Qayyim akwenda zaidi, bali anasema zaidi la nne, an yujahida ala sabri ala mashaqi wa da'wati ila Allah, afanye jitihadi, afanye juhudi na jihadi katika kuwa na subra ya mazito anayoyapata katika njia ya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Nazungumzia haya si katika misingi ya kwamba ndio tunafundishana. Nataka nawazungumzia katika misingi ya hawa vijana mnaowaona, hawa waliokuwa wakiwafanyia semina hawa. Hivi mnadhani kwamba kama ilivyozungumzwa hapa ilikuwa ni bahati nzuri tu, maajabu, miujiza? Kwa lugha ya sasa inayotumiwa ni kwamba walisota kufikia hapa walipo, na sio kwamba walisota wamekwisha, wanasota tena ili wafikie pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowakadiria, na Allah atawapa hicho. Sasa nyinyi ndugu zangu, hili likae vichwani mwenu. Nasaha zangu ni kwamba hebu likamateni kwa mikono miwili au kwa meno ya magego. Da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kichache mlichokipata hiki nyinyi maduati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Nitawapa mfano aya ambao mara nyingi tunaukwepa au tunauruka katika kuzungumzia masala ya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Faura mara tu mtu anapopata kuijua haki. Abu Bakar radhiallahu anhu, tunazungumzia tadhhiya aliyoitoa Abu Bakar radhiallahu anhu. Wengi wetu tunafahamu tu ya haraka haraka kwamba alitumia mali yake, akatumia nini, akamnusuru Bwana Mtume sallam. Wanasahau hili. Abu Bakar radhiallahu anhu mara Alipolinganiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Uislamu na akaukubali Uislamu, hakukaa, haikumpa nafsi yake kukaa. Amepata neno la haki, basi alitoka kwenda kuilingania haki, akapata watano walioifuata haki ambao ni wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu, bali ni katika asharatul mubashirina bil janna. Watano wa mwanzo katika kuingia katika Uislamu na katika asharatul mubashirina bil janna walilinganiwa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Baada ya kuipata tu la ilaha illallah Muhammad rasulullah, Abu Bakar alitoka mbio. Sisi kinachotukalisha ni nini? Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Zubair ibn al-Awwam, Sa'id ibn Man والخامس عبد الرحمن، سبحان الله، Talha ibn Ubaidillah. Hawa walikuwa chachu katika kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa ulinganizi wa nani? Sasa ndugu zenu wameliona hili kwamba kuna haja ya kufikisha kile kidogo walichokipata kwenu nyinyi. Nyinyi mliofikishiwa hiki ni chachu kwenu nyinyi na nyinyi kwenda kufikisha. Hawa wamekuja likizo. Fikra potofu inayokuja ya likizo ni kulala, kula na starehe nyingine. Hivi hawa hawataki kulala wala kula, wala wasiwaambie kwa maana kwamba mkiwaona mtu kutoka Saudia kanenepa, mtu kutoka Saudia anang'ara, sisi hakuna kulala. Kula yao wanaishi, hakuna haja ya kuisema. Wao kweli kula ni tofauti hapa na kule, lakini kwa kule si kula. Tulikuwa Saudia sisi tumesoma huko, viganja vyetu vingi vilikuwa vyeusi. Kwa nini? Kwa kunywa maji ya baridi ya kwenye mafriji yaliyokuwa njiani. Hatuna uwezo wa kununua soda. Hiyo ndio Saudia. Sio wakati mwingine kuna uwezo upo, lakini kile kidogo ulichonacho waona kwamba huko nyumbani nacho unakihitajia. Sasa unajinyima kwa ajili ya nyumbani. Sasa masala ya kwamba wao wamekuja kuwafikishia dawa ni nyinyi sasa na nyinyi kwamba baada ya wiki mbili hapa tutakuwa na likizo, si ndio? Tunakwenda kulala. Tunarudi majumbani huko. Tukale na sisi vizuri. Hapa hatuli mihogo ya saa 4 sisi. Sasa ni jambo ambalo litaleta huzuni kubwa kwako wewe binafsi pindipo umekipata hiki alafu unakificha kwenda kuwafikishia hao wanahusika. Waislamu, ad-da'watu ila Allah subhanahu wa ta'ala laysa laha ijaza. Haina. Nuh alayhi salam anasemaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Rabbi inni da'awtu qaumi laylan. Haya maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu. Mchana na usiku alikuwa akiwaombea, akiwalingania. Na hivyo hivyo alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si hayo, fi kulli waqtin wa fi jami'i dhuruf. Namzungumzia Yusuf alayhi salam. Ukishazungumzia hapa watu wanakinoa meno sana, wanasikia raha sana kuzungumzia Yusuf alayhi salam. Nazungumzia Yusuf alayhi salam katika hali mbili. Hali moja ya dhiki ya tabu, bali alilingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya hiyo kwanza, katika hali ya raha na furaha alilingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnasemaje aya hiyo? Waghallaqat al-abwaba wa qalat hitu laka, si haita laka, aqiraa haita laka, joo taal haita laka. Lakini qiraa cha hitu laka nishajiandaa, wangoja nini sasa? Hapa tunacheka, lakini kwa Yusuf alayhi salam fursa ya kufanya dawa. Qala ma'adha Allah, Mwenyezi Mungu anikinge na hiki. Innahu rabbi ahsana mathwaya. Huyo mimi huyu aliyeleta hapa ndio mlezi wangu, amenifanyia mambo mazuri. Tasikiliza anasemaje baada hapo? Ahsana mathwaya, hakuna hapo. Innahu rabbi ahsana mathwaya fa illam innahu la yuflihu dhalimun. Ukisikia hii aya innahu la yuflihu dhalimun, tayari unaweza ukarudi katika jambo lolote. Hakika hawezi kufaulu wale waliofanya dhulma. Mimi kwangu mimi kufanya jambo hili ni dhulma. Put yourself in his shoes, jiweke kwenye viatu vya Yusuf. Wewe unaambiwa itu laka. Kuna dawa tena inafanyika hapo? Angalia, katika hali hiyo imefanyika dawa, bali katika hali ya dhiki na taabu, Yusuf ameingia jela. Jela mtu anafanya dawa, si kila mtu bwana, niachie bana, niachie bana, mimi na mazito yangu ndani. Hapana, ya sahiba sijni arbabun mutafarriqina khairun. Hivi hii miungu iliyo tofauti tofauti, mingine majiwe, mingine miti, mingine ni wanyama, mingine ni kadha kadha, hawa ni bora kuliko Mola mmoja peke yake. Al-Qahhar, mwenye nguvu, anayedhalilisha kila kitu. Hii ni hali ambayo hawa ndugu zetu hawa wameiona inahitajia, na si hivyo tu. Nasema hii kidogo nilichokipata ndugu zangu, kweli ni kidogo, siku 4 si siku nyingi. Miongoni mwao miaka 6 wame hapa, miaka 6, tuzungumza miaka 6. Kuna watu hapo pia mtu mwingine watakwenda hawatarudi. Hii kipindi cha kwanza hii watu hawatarudi tena. Miezi 4 si mchezo. Msifikirie kwamba yani elimu inapatikana kila kitu. Walimu wenu mashallah, ambao ndio walezi, naweza kuita ndio mababa zenu, ni yale yale. Sasa ninachokikariri sana ni umma uko katika hali ngumu sana. Umma unahitajia, wallahi umma unahitajia. Tembea katika jamii yetu hii ya Tanzania. Wewe unazungumzia mikoani, unazungumzia uko wapi? Hapa hapa Tanga tuna ndugu zetu kipande hiki hapa, kuanzia hapo Amboni kwenda huku. Hii haki haijawafikia, matokeo yake wamewatoa watoto wao wote, wameingia katika ushia. Hamjaona nyinyi wengi la mashia hapa wanapofanya maandamano yao, watoto wa kike tu, wachilia watoto wa kiume. Nini lengo lao bwana? Lengo lao ni kutuharibu sisi. Sasa hivi hakuna watoto wa kiume wanaoharibu watoto wa kike. Sasa hivi watoto wa kike ndio wanaoharibu watoto wa. Tukishawaona na mavazi yale na yale, sote tunaingia ule ushetani. Lakini wale ndio watakaotubadilisha sisi tukaingia ushia na watoto wetu. Kwa hiyo wameliona hilo, wamelifanya hilo. Sasa hali ni ngumu, yataka kuifanya hii dawa kilillahi, lakini katika njia ya kupokea vilivyo sahihi, si katika njia ya vile vinavyoonekana kwamba basi mradi tumefanya dawa. Tunawaona tablighi wanafanya dawa, eh? Hakuna dawa kama haina akida sahihi. Wao wanafanya dawa na akida batila walionayo wao, achilia mbali ile wanayoikuta, wanashindwa kuikataza.
Sasa mlichokipata, wallahi, lau kama genge hili lililoko hapa litakwenda hii pani hii kipande hiki mpaka Horohoro, wallahi tutawapata watatu, wanne, watano, na si lazima tuwapate wote. An yahdi Allahu laka rajulan wahida khairun laka min humuri ni'am. Hichi mlichokipata tusema ni kitu, lakini ni kingi tu kule kujipanga. Mmejipanga vipi? Si mubatha kiholela holela haiwezi kuja. Dawa kiholela holela haiwezi kuja. Ndiyo hii inayopigwa vita. Dawa ya kujipanga ndiyo inayopigwa vita, ili iwe dawa ya kiholela holela. Ndio unapoona kwamba miongoni mwetu tunaathirika na afkar hizi zinazoitwa za salafia, ambazo hawataki dawa za mpangilio, wanataka dawa mubathara, si mahali pake. Lakini narudia tena kusema, mmekipata mlichokipata. Wewe kama wewe binafsi, chini ya mbali mwenzako nani, wewe binafsi, hebu badilisha nia yako kama ulikuwa huna nia hiyo. Tia nia upya sasa hivi kwamba hiki nakwenda kufikisha. Si lazima fikisha nyumbani katika familia yako, fikisha jirani yako mtaani kwako, fikisha kwa wengineo msikitini. Wallahi utaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa hata kama hakuitikia mtu, sababu wako manabii wamekuja, hakuna mmoja aliyemuitikia nabii yule. Sembuse wewe. Kwa ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo nalisisitiza sana kila mara ninapokutana na ndugu zangu katika imani. Kubwa zaidi ambalo ndio la mwisho nazungumza, hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sipendi kutumia neno bahati mbaya, nafikiri ni kusudi. Watu hawakuipa kazi yake nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi ilivyoasisiwa. Sasa hivi msikiti ni wa kuswali tu, dhikri pia baada ya swala hazipo, baada ya salamu watu mbio. Hii ndiyo kazi ya msikiti. Hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojenga msikiti wake wa kwanza, je, kazi ilikuwa ni kazi gani? Leo umeutumia msikiti huu kwa ajili ya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna watu waliokuja wageni hapa wakafaidika, kaondoka na mawili aliondoka nayo. Kwa nini hatuutumii msikiti kwa haki yake? Leo hii bahati mbaya, neno sipendi kulitumia, nasema msikiti umekuwa msikiti wa vikapu siku hizi. Subhanallah, imamu akitoa salamu tu vikapu. Imamu, hutuba za Ijumaa zimekuwa tatu sasa hivi. Hutuba ya kwanza imamu atakaa, kisha atasimama hutuba ya pili atatoa salamu, atasimamisha swala. Baada ya swala tunasema kuna hutuba nyingine, mtu anasimama kulingania watu kutoa. Mmepata semina hapa mutanawia, si ndio? Hamkuchoka. Hebu lau kama ingekuwa semina yazungumzia kitu kimoja tu, mkiingia kipindi cha kwanza ni hiyo, si cha pili ni hiyo, mngechoka. Atanawwu fi da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajibu. Dai anatakiwa awe na tanawu. Wewe dai kila siku walingania watu kutoa, kila siku walingania watu kutoa, alafu sasa iwe wewe na wewe watoa hutoi. Sasa misikiti imekuwa ni ya vikapu. Nenda msikiti wetu wa Bara 19. Nasema bila msikiti wetu Si msikiti wa watu, msikiti wetu. Sasa hivi imekuwa yale makopo pale yanawekwa juu hapo, kuna makopo kama 25. Maanake vile kama unaingia waweza kutoka kwa mguu kwenda kuswali msikiti mwingine, tayari ushashtuka. Si kazi yake msikiti huo, haikuwa kazi yake msikiti. Kama ilikuwa inafanyika basi inafanyika msikitini kwa lengo jingine, mafeni, maji, huduma za msikiti ni kila siku hiyo. Waislamu wanakimbia. Mbona kuwafundisha haki hawa hatuwapati? Mbona katika mambo mengine, masala mengine hawa hatuwapati? Tumegeuza msikiti ni wa mambo haya, swala na sadaka basi. Sasa hii ya kufanyika semina ndani ya msikiti ndiyo namna yake, ndoa ndani ya msikiti ndiyo namna yake, na mengineyo yote ambayo yalikuwa yanafanyika ya kumuelekeza Muislamu yanafanyika ndani ya msikiti. Fikra zako potofu, wasiwasi wako wa nafsi, sijui una nini, una stress, sijui una gani, msikiti ndio mahali pake. Wataka kufuta dhambi zako, njoo msikitini. Sasa tusiache kulingania haki tukaufanya msikiti tu sio sehemu yake. Hapana, hii ni sehemu ambayo kila mmoja wetu anatakiwa, wa anna almasajida lillahi wala tad'u ma'a Allahi ilahan. Waislamu, ndugu zangu katika imani, wallahi ni mengi ya kuyazungumza, lakini madamu tuko pamoja tunaendelea kuwepo hapa, basi yatazungumzwa mengi. Tusiache kuwapo na kuyasikiliza haya. Hawa ndugu zetu wamekwenda leo, kesho kesho kutwa nao wamerudi, nao ni walimu wa hapa kama walivyokwenda walimu wengine na wamekuja wamekuwa walimu wa hapa. Sasa hii msiache, hii mahadi ni yenu, kama ninavyowaambia ndugu zangu, hii mahadi ni milki yenu. Hiki mlicho nacho na kitakachoongezwa kije hapa. Sisi wengine yalla yalla, tia maji tia maji sasa hivi, si unaelewana? Sidhani kama mwaka huu unaweza ukesha. Si habari ya kufa. Kufa kupo pale pale, hakuna mjadala. Lakini habari ya kwamba huwezi waamka asubuhi unakwenda swali alfajiri, lakini kosa usirudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani tukijiweka kitandani umekwisha. Sio kama hapo zamani kwamba utashtuka kwamba sasa natoka mbio. Hakuna tena kutoka mbio, vipindi vinakupita. Ndio hali iliyofikia, na huenda inshallah Mwenyezi Mungu akajalia mwakani ikawa hatuko pamoja hapa. Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika masala mengine, lakini katika masala ya kwamba kuingia darasani na kutoka tena ni masala mazito sasa hivi kidogo. Nalizungumza hili mbele yenu mpate mkijua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie katika wale wenye kuyasikia yale mazuri mazuri tuweze kuyafuata, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoe katika haki tuweze kuijua hii ni haki, na atuonyeshe vile vile batil tuweze kujua batil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.